Andrea, mke wangu, mbona kama sijisikii vizuri? Mama yangu anaendelea vizuri kweli? Mama yako ameeleza vizuri kweli? Na mi naona bwana turudi hospitali mpaka nimwone mama yangu ndo tutaenda nyumbani. Vyakula viko vingi sana, tunaweza tukanunua hata huko hospitali, sio lazima tuende nyumbani tukapike chakula. Mi naona tugeuze, turudi. Mke wangu, unasemaje? Yaani moyo wangu unipi kabisa, moyo wangu na nitaka niwepo hospitali na sijui ni kwa nini. Mke wangu Andrea, unakubaliana na mimi tugeuke turudi hospitali, ama na wewe unataka uende nyumbani ukapumzike? Eh? Naona lengo langu la kumwona mama yangu alijatimia, ni lazima niende nikamwone kwanza, alafu ndo nipa.
Larry mme wangu, punguza wasiwasi, mama anaendelea vizuri. Hata mimi nilijaribu kumchunguza mama na walisema wanamfanyia surgery, na ndio maana wakutaka tuingie. Walisema tukienda, tukirejea, tutaingia tuna kumwona mama. Mume wangu, najua kabisa hakuna kitu kibaya kitakachomtendekea mama. Mama ni mtu ambaye ni jasiri, atapigana na magonjwa yote ambayo atayapata. Hajawahi kushindwa. Unamjua mama yako, unamjua namna alivyo ngangari, unamjua namna ambavyo anavyopambana. Anawezaje kuzidiwa? Hapana, atakuwa mzima. Twende tukaoge, ule ushibe, tubebe na chakula. Tunaweza tukanunua chakula lakini kisiwe kizuri, tukamletea mama chakula ambacho sio kizuri, kitu ambacho kitakuwa ni kibaya. Twende bwana, mume wangu, wacha wasiwasi, atakuwa vizuri. Hata mimi ninawoga, lakini naamini.
Mungu wangu we, naendaje kuambia wale watoto? Napata sikitiko, sijui nitawaambiaje. Nimewadanganya wameweza kuondoka, nitawaambiaje? Larry alikuwa ni kipenzi cha mama yake na amepambana sana na mama yake. Alitamani kuweza kuendelea kumwona mama yake akiendelea kuishi. Leo mimi Esther naendaje kumwambia kwamba mama yako hayupo tena? Jamani, huu uchungu ni nani anaweza kuubeba? Mimi Esther mwenyewe sidhani kama naweza. Larry atawezaje kuubeba? Siweoni, sijui nimtafute mtu aende akawaambie, sijui nifanyeje, ila Esther sitoweza. Tawezaje jamani? Ana, kwa nini umeondoka ukaacha watoto wako hata ukuambia kwa heri? Ni nini kilitokea?
Babangu, jamani babangu, ii, jamani babangu, yaani tulivyofanana. Yesu baba, ulipotelea wapi jamani? Ii, yaani ukaniacha napata shida, nateseka. Kazi ambazo nimekuwa nikifanya, mara nifanye kazi ambazo haziendani na mimi, mara wakati mwingine wananisukuma sukuma, baba, sijui hata nikwambie kitu gani. Lakini mimi ninachojua ni kweli Samira anateseka. Baba, hebu fanya unitoe katika hizi shida babangu. Fanya tu unitoe katika hizi shida. Ni nyingi sana. Unajua kuna wakati mwingine baba, najiuliza, haya mateso yatatoka lini? Eh? Lakini nimekupata wewe. Wewe ndo ambaye ni nuru ya maisha yangu. Na baba, kwa nini ulimwacha mama sasa? Eh? Eti baba, wacha nikwambie. Yaani nilivyokuona moyo wangu ukadandarika, yaani nikasema kabisa ndo yeye. Ndo yeye, ndo baba yangu huyu. Jamani, natamani niutangazie ulimwengu. Nimepata baba yangu ni tajiri. Yaani ni tajiri.
Una akili nzuri wewe, eti una akili nzuri. Mimi ni baba yako. Ih, hauwezi kuwa mwanangu wewe. Wacha nikwambie, mimi mwanangu anajulikana kabisa. Mimi huwaga Daudi, siwezi kusahau damu zangu, hata kama ungekuwa ni mweupe kama kitu gani, lakini wewe sio mwanangu. Yaani uko kama punguani. Umekuja nyumbani kwangu, mama yako alikuwa anaitwa nani? Labda nikuulize, ulizaliwa wapi? Alikupatia taarifa gani ambazo ulikuwa unazijua? Kabla hujasema ni mtoto wangu Daudi, ningependa hata nione cheti chako cha kuzaliwa. Manake unavyoonekana wewe ni wale wasichana waongo waongo, wana maneno ya uongo. Eti nafanana na baba yako? Mbona hayo macho tu yanasema kwamba mimi sio baba yako na siwezi kuwa baba yako. Ni nani amekuagizia hapa? Ama umesikia tu taarifa ukaamua sasa unaenda kwa sababu
Jamani baba, jamani baba, sikiliza nikwambie.
Hii unayoniona mimi ni uchangamfu uliopitiliza. Unajua nimekaa huko mtaani, hii kulikuwa na tabu nyingi, lakini si nikaweza kupambana. Mamangu alikuwa anaitwa Zuhura. Zuhura, yani alikufa. Hicho kifo chake. Yeah. Kampuni niliyokuwa naifanyia kazi ilimzika, yani alizikwa akazikika. Baba lakini ukuwepo hapo. Mamangu mwenyewe alikuwa ni Cheusi Mangala. Yaani wewe na yeye mnafanana kabisa. Yaani ndipo nilipoamua nikaona wewe sasa ni nani? Ni baba ya baba yangu. Baba, si unipokee tu. Unajua shida ambazo nimepitia. Unajua kweli? Wacha nikwambie. Nimepita mateso. Yaani sasa hivi nimeamua niwe mama ntilie. Kampuni ambayo nilikuwa nafanya kazi imeninyanyasa sana. Na ndio maana baba nikaamua sasa nije nikutafute. Na wewe si nimesikia una mapesa, nisaidie nifungue hata maduka tu.
Nakuomba hapa nyumbani kwangu uondoke mara moja. Sifanyi mchezo, namtafuta binti yangu. Umesikia wewe kibaka? Sitaki kukuona nyumbani kwangu hata mara moja. Na hapa sio sehemu ya kuja kufanya majaribio kwamba unakuja kumtafuta baba yako. Mimi sio baba yako, naitwa Daudi. Sijawahi kuwa na mwanamke anaitwa Zuhura hata kwa bahati mbaya. Na mtoto wangu mimi namjua, alikuwa na macho kuvimba akiwa mdogo. Wewe, hayo macho sio ya kwangu, wala yawezi kuwa ya kwangu. Kwa hiyo nenda kamtafute baba yako sehemu nyingine. Hapa kwa Daudi, hapa kwa Daudi umegonga mwamba. Tena vibaka vibaka kama wewe, nitawapiga mshale nibomoe hiyo miguu sasa hivi, na njia ulioingilia ndio utakayotokea. Mjinga mkubwa wewe.
Mama, nimepita hapa nijue mnaendeleaje. Na je, mmeamuaje? Mnaweka msiba ama mnamwachia baba yake? Mama, najua yawezekana labda wewe na Abi hamkuweza kujenga mahusiano mazuri, lakini kama Abi ni dada wa John, ina maana kwamba pia ni mtoto wako, japo ni wa kambo. Lakini hiyo haimaanishi kwamba eti usihudhurie katika mazishi yake ama usifanye chochote. Unatakiwa ufanye jinsi ambavyo unajisikia. Mama, mimi nimekuja kukusikiliza tu. Ukiniambia chochote ambacho unaamua, ndicho ambacho mimi nitakichukulia. Mimi nimeishi na Abi. Mwanzoni tuliishi vizuri, japo baadaye alikuja kunipindua, lakini nimeshamsamehe kwa sababu tayari ameshatangulia mbele za haki. Sina chochote dhidi yake.
Sijui hata nikupatie majibu gani binti yangu. Ni kwamba kiukweli mimi namsubiria John. Alisafiri kwenda huko kwa baba yake na Abi, aje aniambie ni nini ambacho wameamua. Mimi nitasimama upande wa mwanangu kwa sababu John nimemlea mwenyewe, na kuhusiana na masuala ya Abi, baba yake atakavyoamua ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu simuhitaji yule mzee karibu na mimi wala karibu na kijana wangu. Najua kitu ambacho kitatokea sio kitu kizuri, kwa sababu namjua vizuri John na alivyo na hasira na yule mzee, anaweza hata kamuua kabla ya siku zake, na mimi sitaki hilo litokee. Najua yule ni baba yake na atabaki kuwa baba yake, japo hakutoa huduma yote kwa mtoto. Siwezi kumzuia. Iwapo akipatana na baba yake sawa, wasipopatana mimi sina njia nyingine ya kuweza kufanya.
Sawa basi mama, mtakavyoona utaniambia mama yangu. Mama, umeshakula lakini mbona unaonekana ni mchovu namna hiyo? Usiache kula eti kwa sababu ya haya matatizo. Matatizo yako tu na yanatokea. Na katika hii dunia huwezi kwenda yani njia iliyonyooka. Ni lazima kutakuwa na mabonde, ni lazima kutakuwa na kona, kutakuwa na vitu vingi sana. Lakini utashi wako na akili yako namna ya kuweza kupambanua hayo mambo ndo unaotakiwa. Kwa hiyo mamangu, wala hata usijali hilo. Haya yatapita. Ni masuala ya muda tu. Hakuna kitu hata kimoja ambacho kitabaki milele. Kitapita. Na usiwe na shaka. Na utakuwa tu vizuri, utakuwa sawa mama. Na kuombea. Na najua namna ambavyo ulivyo na moyo mkunjufu. Kila kitu kitakuwa chema kwako. Wala usiwe na shaka mama yangu. Na kuamini.
Jemedari letu, usijali kabisa. Umekuja kuniwekea tena bidhaa za magendo ili nionekane kama mimi ni mkosefu sana? Eti mkeo amekutuma, si ndio? Ili tukakae wote gerezani. Sikiliza nikwambie, we mzee, we ni mtu mzima sana. Kuna vitu hata mtu akifanya huwa vinashtua kidogo. Eh? Kwa nini unakuwa unafanya vitu vya kijinga kama vile wewe na mke wako kwa kushirikiana naye? Kwa nini usimkanye mke wako? Ama na wewe nawe leo umekuja kunitishia maisha? Sikiliza nikwambie mzee, bora ufanye uondoke kabla sijakuitia polisi sasa hivi, kwa sababu hamtakiwi kuonekana katika duka langu wala katika ofisi yangu wala nyumbani kwangu, na sina kitu chochote ambacho naweza nikawapatia nyie, kwa sababu hamnidai chochote. Nyinyi ni kama tu wapita njia, ni watu ambao wapo basi, na sidhani kama kuna kitu chochote ninaweza nikawapatia nyie.
Hapana maadamu, mimi nimekuja kuomba msamaha. Unajua si kitu, ni mwenda wazimu, ni amekengeuka. Yaani ana mganga wa kienyeji anampeleka mbio, anamwonyesha vitu vya ajabu, anamwonyesha kwamba yeye amekuwa tajiri na ndio maana si kitu. Akaja akatupia ule mnyama kule kwenye gari yako. Lakini wacha nikwambie, mimi siungani na si kitu. Mimi nataka unisaidie jamani, unisaidie kama baba yako, kama kaka yako, ni mjomba wako, ni sawa. Nataka unisaidie kumtoa si kitu ndani. Nataka umtoe si kitu, kwa sababu akiendelea kukaa huko, ii jamani, ataolewa na magereza. Wanasema kule sio kuzuri jamani, msaidie. Ni kweli alikuwa ni dada wa kaka yako. Sasa kaka yake alikuwa ampendi kwa sababu ya kidomo. Angalia sasa yaliyomkuta. Mimi niko tayari kusema ukweli, lakini uniachie mke wangu. Hata mimi nitakufa kabla ya siku ukimfungia humo ndani.
Kama ni mwenda wazimu, ina maana wewe una akili timamu na unaweza kumongoza mwenda wazimu wako, si ndio? Basi mwambie sijui itakavyotokea, lakini hawezi kunifanyia mimi ushenzi na kunifanya jina langu lichafuke, alafu anataka tu atoke hivyo. No, lazima sheria ichukue mkondo wake. Hata kama ndio ni nini kitatokea, sitojali, kwa sababu amekuwa akinitafuta kwa wakati mwingi sana. Sasa ni zamu yake na yeye kusikia uchungu wa gereza.